Si jambo baya nikisema kwenye mkutano huu ya kwamba mwezi ujao tarehe 1 Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa na kikao na viongozi na wazee na ndugu wa Ngorongoro hapa jijini Arusha. Sasa hiyo itajibu maswali yako yote, kwa sababu watapata nafasi ya kushare na rais, na rais kwa vyombo vyake na wasaidizi wake watafika mahala pa kukubaliana, na utaona vurugu yoyote, kwa sababu pote anapopita Daktari Samia tunaiona amani na inatawala. Na ndio maana we mwenyewe ni shahidi katika watu wengi, si tu Tanzania, mataifa mengi walitarajia kwamba pale Ngorongoro hali ingekuwa mbaya, lakini kwa hekima zake na busara zake wananchi, kwanza Wamasai wenyewe ni watu wema mno, na ndio maana jambo hili nasemaga siku zote watu hawaelewi. Yaani kama kuna jamii ya watu wema Tanzania ni pamoja na Wamasai. Lasi alienda pale akawaambia subirini, na wakasubiri, na hawakufunga barabara. Na naomba Watanzania wengi tuchukue mfano wa ndugu zangu Wamasai. Walikuwa kwenye crisis, hawakuifunga barabara, waliruhusu shughuli za utalii zikafanya nini? Zikaendelea. Na wakasikilizwa, na hatimaye mambo yanaenda kwa amani kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba jambo linashughulikiwa na kwa mamlaka ya juu zaidi, na atakapokuja kukaa Mheshimiwa Rais na kuteta na viongozi wetu, maamuzi atakayotoka pale sisi tutapewa maelekezo ya kutekeleza.